Sehemu husika na mahala husika ambapo wao wanatakiwa kuuweka. Ni mazoezi ya kipekee kama ambavyo natazama wanavyoweka mpira kwenye box, wanahakikisha mpira haushuki chini mpaka wanapofika na kuuweka kwenye hiki kiboksi, yaani wanahakikisha mpira huo hautui chini. Unaona namna ambavyo wanakuja na boli, wanahakikisha mpira huo unafika kwenye dumu ambalo mpira unatakiwa kufika pasipo kufika chini, na wanauweka kwenye dumu hilo, namna ambavyo ni mazoezi bora kwelikweli ambayo yanaongeza utimamu wa mwili na attention na namna ambavyo concentration. Simba kazi wanayo kwelikweli, mnyama kazi anayo kwelikweli hapo kesho kwenye uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa. Wamekosa. Yes, hawa ni Al Hilal Al Ahli Tripoli wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kwenda kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye mchezo wao wa mwisho kabla ya kupata tiketi ya nani atakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na mchezaji anayemtazama hapo akishika nywele ni Mabururu Charles, miongoni mwa nyota ambao wamekuwa stori kubwa katika ardhi ya Tanzania kabla hawajakutana na wekundu wa Msimbazi, lakini kabla wakiwa kule kule. Kwa hiyo basi haya ni mazoezi yao ya mwisho ambayo wanafanya kabla ya kuwakabili wekundu wa Msimbazi kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mchezaji wa kuchungwa kwenye hiki kikosi ni huyu hapa Mabururu Charles, na kama kawaida wametoa kwa ulinzi mkali na ulinzi mkubwa hapa Benjamin William Mkapa, wakiamini hawako salama, lakini Tanzania ni nchi ya amani. Kama kawaida, ukitazama hapo kocha akitoa maelekezo mawili matatu kwake Mabururu Charles, ili kusudi tu watakapoenda kuwakabili wekundu wa Msimbazi basi wawe wako fiti kweli kweli. Kumbuka mechi itapigwa majira ya saa 10 kamili, majira ya saa 10 kamili katika saa za Tanzania. Kwa maana hapo Mabururu akipewa maelekezo namna ya kwenda kucheza hapo kesho, ili kuweza kutengeneza partnership nzuri ambayo itawalipa wao Al Hilal kama ambavyo wanaamini. Kocha inaonekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari kwenye hiki kikosi Mabururu Charles, na ndio maana amekuwa stori kubwa kweli kweli. Iwapo ni Mabururu Charles.
Timu ya Tanzania pia mchezo wa kwanza kule nchini Libya katika tukufu ya uwanja wa Hayati wa bila bila pale Dar es Salaam, bado katika uwanja wa ndege sasa wapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja umetumika kwenda kucheza kwa mchezo wao wa mwisho kwenye michuano ya shirikisho Afrika. Tunaweza kuona pale burudani ya safi sana ikiwa katika michuano hiyo kupita kuwajibika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa namna moja nyingine tunaweza kusema kwamba uwanja huu siku ya Jumapili utakuwa uwanja wenye matukio makubwa sana baada ya Simba Sports Club kuhamasisha mechi hii na takriban
Tazama aina ya zoezi ambayo wamelifanya hapo. Wametoka na mpira kule wakiwa wametengeneza kikundi na hatimaye wamefanikiwa kuja ku
Washa maiki, washa maiki, zima washa.
Oh, wow. Tazama namna Mabururu alivyomchukua mtu kamfanya kitu kibaya.
Nafasi ya kombe la shirikisho makundi, kama ambavyo wamedhamiria kwa dhati, wao wanasema mchezo huu ni zaidi ya uhai wa mtu.
Kwamba wanafanya mazoezi yao ya mchezo wao wa kirafiki leo na Simba SC African Simba kama mauzo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Ukiweza kusikia hivyo unaweza kuelewa ni kwa namna gani inawezekana mchezo huu ukawa ni mkubwa sana.
Wakati wanapanga kazi yao za mazoezi kugeuza goli la kusini mwa uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana nusu ya uwanja kama ambavyo tunashuhudia moja nyuma na moja katikati ya uwanja.
Ukiangalia kwa ukaribu wachezaji wa Al Ahli Tripoli ni kama wajanja, ni kama waonyeshi siri zao kwa waandishi wa habari.
Ndio mazoezi ambayo wameplani kuyafanya vijana wa Ahli Tripoli, na ambavyo unaona wanaanza mazoezi yao ya kunyoosha misuli baada ya kutumia zaidi ya dakika 10 zilizopita kuzungumza, lakini pia na Simba
Wanafanya mazoezi ya kawaida sana ya kuweka tu mwili moto, ili sisi tumalize dakika zetu tuondoke. Nafikiri ndio wataanza siri zao. Huyo ni sehemu ya golikipa wa timu ya Al Ahli Tripoli, lakini golikipa aliyedaka mchezo ni yule pale, huyo nambari 13 ndio golikipa aliyedaka mchezo wa kwanza, na ndo huyo taratibu kwa mujibu anasogea kwenye eneo lake la kwenda kupasha misuli joto.
kuja hapa wanabadilisha kutokana na uzuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mradi tu dakika ziende ili waone namna gani ambavyo wanaweza kuwahadaa waandishi wa habari, kwa sababu wanazo dakika zao 15 za awali ambazo zimepangwa mahususi kwa ajili ya habari kuweza kurekodi mazoezi kuelekea kwenye mchezo wa lakini ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, hali ya hewa kama ambavyo unaishuhudia ni mvua fulani hivi pembeni kidogo, tunawapa mshahara saa 10 za jioni na kuona namna gani ambavyo vijana wa Tripoli wakiwa tayari kwa mazoezi yao kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Mnyasi kupiga Simba kushinda Mchezo uliopita mchezo ulichezwa pale katika dimba la kimataifa la Tripoli, vurugu, lakini wakifungana ule mchezo wa kimataifa wa sasa nafasi imesalia katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho kuona namna gani ambavyo nani anaweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Al Ahli Tripoli walitoa mchezo mzuri na bora sana kwenye ardhi ya kwao, lakini ulichafuliwa na vurugu zilizotokea, na inasemwa golikipa wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula alikutana na kashikashi zao kwa kuwa alikuwa jukwani, hakuwa sehemu ya mchezo waliokuwa wanaanza kikosi cha mchezo ule. Na hivyo tumeshuhudia Al Ahli Tripoli wamekuja na watu wenye misuli shaba, nazungumza mabaunsa ama watu wenye miraba minne au wale wafanya mazoezi kama maalum kama walinzi binafsi ama security, kwenye namna ya kutafuta kujiweka sawasawa na kujaribu kuepuka labda kama kutakuwa na rabsha yoyote kutoka kwa wenyeji wao klabu ya Simba. Lakini tuambie tu hapa imekuja National Rally hakufanyiwa fujo, ameshakuja hapa TP Mazembe hakufanyiwa fujo.
Ni kama dakika zimesalia na kufanya mchezo huo kuwa ni mchezo friendly ambao yeyote ana nafasi ya kuweza kupata matokeo.
Zimeshakuja klabu kubwa kwenye ardhi hii ya Tanzania na zikufanyiwa fujo yoyote na mashabiki wa klabu zetu kubwa za nchi, Simba, Yanga na nyinginezo.
Ni mchezo huru, kwa maana kwamba sare bila kufungana ama suluhu ya bila kufungana katika mchezo wa kwanza utafanya itakuwa hisia zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hivyo hata wao wanatakiwa waje, ila fujo isiyoumiza watakutana kwenye pichi pale ambako klabu ya Simba watakuwa wanaamua ubaya ubwela.
Advantage haiko kwa yeyote, ilhali kwamba Tripoli wao wapo ugenini, maana yake goli moja kwao, lakini nafasi nzuri kwao, lakini Manyasi pia hawana wasiwasi kwa sababu wako nyumbani na hawana cha kupoteza katika dimba la Benjamin Mkapa, na amezungumza kocha wao wana qualify michezo ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuhakikisha kwamba nafasi inapatikana na mnyama anakwenda kwenye
Wanaomwaga mboga wanakula ugali. Yani kesho Simba hapa Waarabu wakimwaga mboga, Simba wanakula ugali. Hakuna kutupa ugali wakati unajua kwenye mazingira magumu. Simba nitakuweka historia kuwa klabu ya kwanza kwenye ukanda wa CECAFA kwenda hatua ya makundi takribani mara 5 mtawalia Afrika. Si mara ya kwanza mnyama Simba kuwa kwenye mazingira kama haya na akafanya vyema sana. Hivyo bado matumaini ni makubwa kwa Watanzania, lakini pia kwa wapenzi wa klabu ya Simba, wanachama wakiongozwa na tajiri kijana barani Afrika Mohamed Mo Dewji ambaye tayari amefanya ubaya mwingi Dar es Salaam. Elia Mpanzu yupo Tanzania, yupo Kariakoo. Elia Mpanzu yuko hoteli moja nyota 5 anakula kiyoyozi akiwa anajiandaa kuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba. Endapo tu Simba atakwenda hatua makundi, watapata nafasi ya kuongeza wachezaji kimataifa, hivyo wanayo nafasi na tetesi zimekuwa ni kubwa sana. Hivyo Mabulula juu kwamba atakutana na vyuma vya Simba ambavyo tayari vimedhamiria ubaya. Shabalala amesema wazi kwamba mchezo huu kwao ni mchezo wa mwisho wa maisha yao ya msimu huu, kwamba ni mchezo wa msimu. Ukisikia mchezaji na nahodha mwandamizi kwenye kikosi cha klabu ya Simba anatamka maneno mazito namna hiyo, inatafasiri kwamba Mabululu atakuwa.